Timu ina nafasi ya kusonga mbele, kila timu iko katika nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa, lakini sisi tumejipanga, walimu wamejipanga, wachezaji wetu wanajua umuhimu na thamani ya mchezo huu, na tunaelewa kwamba Tanzania inaitarajia Yanga kuweza kuiona ikisonga mbele, na sisi kama viongozi wa Young Africans tunawaambia kwamba tutahakikisha tunailinda heshima ya Tanzania. Maandalizi ni mazuri, mmeona leo sisi hatukuahirisha mchezo, hii ilikuwa ni sehemu ya maandalizi yetu.
President leo Joseph Guede ameingia kambani.
Joseph Gwede.
Kulikuwa kuna maneno mengi yazungumzwa na baadhi ya wanamichezo kuhusu performance yake. Nyie kama uongozi imekuwa nzuri kiasi gani leo kumuona akifunga magoli kwa mara ya kwanza tangu atue Yanga?
Unajua ni juzi niliona mchambuzi mmoja nadhani katika Instagram anawalinganisha washambuliaji kwa idadi ya magoli, hasa washambuliaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu, wameweka washambuliaji kama watatu. Nikashtuka kama ile ndio level yetu ya kuweza kufanya analysis kwa watu wetu wa mpira, kwa sababu huwezi tu kumchambua mchezaji kwa idadi ya magoli, tena katika idadi ya mechi zisizozidi. Hujamuona, humjui ametoka katika kipindi kifupi cha kutocheza mashindano na atarudi taratibu, na leo tumemuona ameonyesha kipi ambacho Gwede anacho.
Makamu, tumeona orodha imetoka ya mashabiki wengi zaidi barani Afrika, Yanga mkiwaacha mbali watani zenu wa jadi milioni 35, wao milioni 10. Kwenu hii ina maana gani kwa tafasiri ya uongozi wenu?
Kazi bado ni kubwa. Sisi lengo letu ni sio tu washabiki hawa kuonekana kwa wingi wao, tunataka washabiki hawa watafsirike kwa kuichangia ama kuiingizia mapato klabu yao. Ndio maana moja ya nguzo yetu ya mfumo wetu wa mabadiliko ni kuhakikisha wanachama wanakuwa wanaongeza thamani kwa klabu yao kwa kujisajili na kuwa wanachama. Tumekuja na kadi ya kawaida na hivi karibuni tumezindua kadi ya aina ya black card ili kuwapa thamani wanachama wetu katika kuiongezea thamani timu yao.